Wacha niongelee madugu yetu Wajaluo. Nyinyi Wajaluo ni watu wazuri sana. Nyinyi mumesoma sana, mumekula samaki, akili yenu iko juu zaidi, na nyinyi mko na maprofesa na madaktari. Lakini mimi ni rafiki yenu, nataka nimwambie nyinyi, huyu Kasongo ana shida huko kwenu vile alikuwa na shida hapa. Alikuja hapa akatudanganya na Biblia, alikuwa anaiba nyimbo zetu, alikuwa hata anaongea Kikuyu, akatuweka kwa box, tukampatia kula milioni 4, akatupiga teke. Nyinyi Wajaluo, huyu Kasongo akimalizana na nyinyi mtakuja kuniambia. Juzi ameiba hoteli ya Raphael Tuju, Mjaluo kutoka huko Siaya. Leo jana usiku Raphael Tuju ametekwa nyara, wanataka kumuua. Sasa niulize nyinyi Wajaluo, huyu Kasongo ameumiza watu ya mlima, mkiona sisi tumempatia kula milioni 4, nyinyi mko na kula 1.5, mkipatia ya kura atakuja kuumiza nyinyi. Amemaliza ODM, amemaliza biashara yenu, na nyinyi mnacheza na yeye. Sisi naibia nyinyi siri tu. What you do with the information is up to you. Sisi tumemwambia Kasongo tunamjua, si ndio? Hara.